Moyo
Wa moyo wa gusa moyo, familia yangu, moyo wa
gusa moyo wa moyo wa moyo wa.
moyo wa moyo wangu gusa kavu kama wewe hayuko, hayuko, hayuko katika damu ya Yesu Kristo.
Baada ya kusema asante kwa kuwepo wetu hapa Tazama kila mmoja mmoja uwepo pamoja nami katika nguvu na uweza na mamlaka katika Yesu.
Tuko hapa Kristo Yesu, tuko kwenye hii ardhi, tuko kwenye haya mazingira Mwokozi, katika damu ya Yesu Kristo, mazingira haya ya Upuge Kristo Yesu, umetupa nafasi ya pekee, umetupa nafasi ya pekee, umetupa nafasi ya pekee ya sisi kusogea kwenye madhabahu yako Bwana, ya sisi kusogea katika hekalu lako Kristo Yesu, katika damu ya Yesu Kristo.
Tunahitaji kuja kumiminika tulichokuomba katika siku hizi tatu katika jina la Yesu Kristo. Yesu, tunakualika njoo pamoja moyo pamoja Tendeni yako nguvu na uweza katika Yesu
Daudi anasema kwenye ile Zaburi ya 20 hilo neno ya kwamba leo kwa siku tatu tukae hekaluni mwako, tutafakari habari ya uzuri wako, uzuri wako wa namna ambavyo ulituvusha 2020, ukatuvusha 2021, ukatuvusha mwezi wa kwanza mpaka hata sasa mwezi wa 8. Wewe ni mzuri mno Kristo Yesu, wewe ni mzuri mno Kristo Yesu. Hata wakati wa korona ilipokuwepo ulituvusha mpaka leo, umetuvusha mpaka leo, na ndio maana ni uzuri wako sisi kuwepo hekaluni mwako Bwana, katika damu ya Yesu Kristo. Tunaweka wakfu siku tatu ambazo umetupa, zinaanza leo tarehe 2 mpaka tarehe 4 Bwana, tumeziweka wakfu hizi siku tatu zikakuzalia matunda, hizi siku tatu zikakuzalia matunda katika damu ya Yesu Kristo. Lakini na sisi tunaweka ratiba zetu, tunaziweka mikononi mwako Bwana, zikazae matunda Kristo Yesu. Ratiba zetu zisipingane na hizi siku tatu ambazo umetupa katika ardhi hii Kristo Yesu ya Upuge, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Tunatiisha hali ya hewa, tunatiisha kwa damu ya Yesu Kristo, tunatiisha udongo na ardhi, tunavitiisha kwa damu ya Yesu Kristo, tunatiisha ratiba za kwetu katika damu ya Yesu Kristo. Vikae upande wetu, vikae upande wetu, visitugeuke kwa damu ya Yesu Kristo. Ratiba za kazini kwetu, ratiba za shughuli zetu, Yesu Kristo, zisiwe kinyume na hizi siku tatu katika damu ya Yesu Kristo, zisiwe kinyume na hizi siku tatu kwa damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu Kristo. Adui achia hizi siku tatu, ni siku ambazo tunataka kula na kunywa mezani pa Bwana katika damu ya Yesu Kristo. Achia na ratiba zetu, achia na shughuli zetu, achia kwa damu ya mwana kondoo, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia ratiba zetu kwa damu ya Yesu Kristo. Tumeweka wakfu, tumeweka wakfu. Mungu uliye hai, tawala ratiba ya leo, tawala ratiba ya kesho, tawala ratiba ya Jumapili katika damu ya Yesu Kristo. Upuge wapate kuona hakika wewe ni Mungu uliye hai, unayewatetea asubuhi, unawatetea mchana, unawatetea jioni, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Na walio wagonjwa Bwana, katikati ya ardhi ya Upuge, katika damu ya Yesu Kristo, umenipa nafasi ya kuja kutamka roho za magonjwa zipate kuwaachia katika damu ya Yesu Kristo. Ikiwa katika ardhi hii Bwana wachawi wameweka vya kuweka, umenipa kutamka wachawi wote katika damu ya Yesu Kristo. Na maadamu wanasikia sauti hii, wachawi wote kwa damu ya Yesu Kristo wafungashe, wafungashe, wafungashe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Inatosha adui alivyowatesa watoto wako, inatosha sasa. Wewe unasema umekuja ili uwakomboe, umekuja ili uwape furaha zao, umekuja ili waondoe kwenye vifungo, umekuja Yesu Kristo ili ukutane na watoto wako katika damu ya Yesu Kristo. Na mimi naweka wakfu Bwana, naweka wakfu siku tatu. Yesu Kristo, husika pamoja nasi walio wagonjwa Bwana, hakika ninakusihi wasiondoka hapo wakiwa wagonjwa, walio kwenye vifungo vya kila namna, ninakusihi Yesu, siku tatu ziwe siku tatu za ufufuo, fufua miili yao, fufua maisha yao. Wengine haki zao wamenyimwa kwa muda mrefu. Yesu Kristo, wewe ndio mwenye haki, simama pamoja nao Bwana. Oh, Rudisha haki zao, oh, rudisha haki zao katika damu ya Yesu Kristo, rudisha haki zao katika damu ya Yesu Kristo. Wengine wamekaa kwenye nafasi ambazo sio za kwao, katika damu ya Yesu Kristo ninawaketisha kwenye nafasi zao, ninawaketisha kwenye nafasi zao. Adui, kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia hali ya hewa ya Upuge, achia ardhi kwa damu ya Yesu. Hautajificha mahali popote kwa damu ya Yesu Kristo. Hizi ni siku tatu, siku tatu za ufufuo, ni siku tatu za watoto wa Mungu kupiga hatua nyingine, kuondoka kwenye hatua iliyo mbaya na kwenda kwenye hatua iliyo nzuri kwa utukufu wa Kristo Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Uwagange tena, uwaponye tena, maana wewe wastahili peke yako. Tumejiweka wakfu wenyewe, tumejiweka wakfu wenyewe kwa ajili ya siku tatu katika damu ya Yesu Kristo. Yale magonjwa yanayoitwa magonjwa sugu, nimekuja kutamka katika damu ya Yesu Kristo ya kwamba hayataitwa sugu tena kwao, hayataitwa sugu tena kwao. Yale magonjwa yanayoitwa magonjwa yasiyotibika hayataitwa hivyo tena katika damu ya Mwana Kondoo. Ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Hao ambao walikuwa walali kwenye nyumba zao, leo nataka walale kama watoto wachanga, maana mfalme umeingia kwenye Upuge Bwana, umeingia kwenye hii ardhi Kristo, umekubali kukaa hapa Bwana, walale kama watoto wachanga katika damu ya Yesu Kristo. Kila aina ya usumbufu ninaondoa kwao, ninaondoa kwao, ninaondoa kwao katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Yeyote aliye mgonjwa, haijalishi yuko kwenye hivi viwanja, haijalishi yuko nyumbani, haijalishi yuko wapi, Yesu Kristo, nguvu za kwako za uponyaji zishuke na kuhakikisha Kristo Yesu anakuwa salama kwa utukufu wa jina lako katika damu ya Yesu Kristo. Hakii, achia hivi viwanja kwa damu ya mwana kondoo, achia hivi viwanja na vimilikisha kwa Mungu aliye hai tangu sasa katika damu ya Yesu Kristo. Roho za watoto wa Upuge na zimilikisha kwako Kristo Yesu katika damu ya Yesu Kristo. Sante kwa sababu unatukubalia, sante kwa sababu umekubali tuziweke wakfu na unatutembelea sasa, na unatutembelea sasa, na unatutembelea sasa. Heshima na utukufu Kristo Yesu ni za kwako peke yako, kwa sababu wastahili, kwa sababu wastahili. Kutana na watoto wako jioni ya leo, maana wamekuja hapa hawajaja kuhesabiwa, ila wamekuja wakutane na wewe Bwana. Si kwamba wamekosa vya kufanya, wanavyo vingi sana wangeweza kufanya, lakini kwa nini wamekuja hapa? Wamejua wewe ni kila kitu kwao. Oh my Savior, my Savior, kutana na watoto wako, na mimi ninakusihi ukutane nao ili jina lako lipate heshima, mfalme usipate hasara katikati ya hizi siku tatu. Heshima na utukufu ni za kwako katika damu ya Yesu Kristo. Asante kwa sababu umetukubalia na unakubali kuhudhurika pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.